Mchezo dume, mchezo wenye hadhi ya nyota tano ni mchezo wa NBC Premier League ambao ulikuwa unawakutanisha watani wa jadi kati ya Simba na The Young African, ambapo umepigwa kule New Amaan Complex majira ya saa 2 na kule jijini Zanzibar bwana, matokeo ni 0-0. Mechi imemalizika hivyo, ambapo mnyama ameokota alama moja, lakini The Young African pia naye ameokota alama moja. Mengi sana tumeshuhudia tukiwa live pale visiwani Zanzibar, mambo mengi, matukio mengi yamejitokeza kwenye kipindi cha kwanza, matukio mengi tena yamejitokeza kwenye kipindi cha pili, lakini kubwa kuliko ni goli la Selemani Mwalimu wa Simba Sport Club ambaye alifunga mnamo dakika ya 80 kwa free header ambayo ilimshinda Djigui Diarra na kukwama wavuni, ambapo refa wa mchezo huo ambaye ni Kibendela alisema ni offside. Sasa goli hilo limezua utata na hapa Tubone Media tupo kwa ajili ya kutoa maamuzi yaliyotolewa na TFF kuhusiana na goli la Selemani Mwalimu. Je, unataka ujue ni maamuzi gani? Endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media, kwani kwa kufanya hivyo moja kwa moja unakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa twende tukautazame mchezo moja kwa moja kule ambao umepigwa visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex ambao ulikuwa unakutanisha watani wa jadi Simba na Young African. Mechi ilianza kwa pressure kabisa, ambapo Simba Sport Club walianza kwa pressure ya kupeleka moto kwenye lango la Young African, kwa maana Simba Sport Club walikuwa wanahitaji kivyovyote vile ushindi juu ya hii game, kwa maana ili wapunguze gepu la pointi walizozidiana na watani wao wa Simba Sport Club wa Young African. Maana ukianza kuangalia Simba kabla ya mchezo kuchezwa Simba alikuwa amezidiwa alama 5. Hivyo basi Simba akaingia kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo akijiamini na kwamba anaenda kukusanya alama 3 ili afidie apunguze gepu libaki gepu la alama 2, lakini matokeo yamekuwa ndivyo sivyo. Mpaka saa hizi sare ile imewabeba The Young African na imekuwa ni gepu limezidi kuongezeka. Simba Sport Club mpaka saa hizi wana gepu la pointi 6. Hivyo basi kutokana na juhudi walizofanya Simba Sport Club kulisakama goli la Young African, waliposesi mpira na walifanya kila kitu. Kuna chance walitengeneza. Tunaanza kuangalia chance ya Ino Loemba ambaye amekosa nafasi ya wazi kabisa, amebaki yeye na Djigui Diarra, anakosa nafasi ya wazi, Diarra anawaweka salama na analilinda goli la Young African. Lakini nafasi nyingine tunaanza kuangalia ambayo imetengenezwa na Clatous Chota Chama kwenda kwa Oula. Oula anajaribu kukevu ndani ya box kuitafuta far post, lakini Diarra anakuwa wa kwanza kukamata mpira ule. Mashambulio ya hatari sana wametengeneza Simba, hayo na mengine mengi wametengeneza Simba Sport Club kwa ajili ya kupeleka pressure kwenye goli la wapinzani The Young African wapate chochote kitu. Lakini mnamo dakika ya 80 cross ambayo ilipigwa na Oula ambaye Mwalimu Selemani Mwalimu alikaa onside na akapiga kichwa ambacho kilimshinda Djigui Diarra na kuingia wavuni na kuandikia Simba Sport Club goli la uongozi, lakini Kibendela akasema sio goli. Sasa tutazame goli la Selemani Mwalimu. Kwa nini Kibendela alisema ni offside? Kwa sababu mpira kabla hujapigwa, ndio Selemani Mwalimu alikuwa ni offside. Mpira kabla hujapigwa na Oula, Selemani Mwalimu alikuwa kwenye offside. Lakini mpira wakati unapigwa, maana Oula akupiga mpira kwa wakati, anataka apige mpira, Selemani Mwalimu alikuwa ni offside, lakini Oula akapiga chenga mbili tatu, then akataka kuupiga ule mpira, Selemani Mwalimu akakaa onside. Baada ya kuona Oula anataka apige close ndani, Selemani Mwalimu akarudi akakaa onside, hivyo basi akavunja offside. Oula anapiga mpira, Selemani Mwalimu bado yupo kwenye onside space na anachomoka anaenda kupiga goli, lakini Kibendela yeye ametafsiri kwamba ni offside baada ya Selemani Mwalimu kupiga ule mpira, lakini wakati Selemani Mwalimu anatoka mpira umetoka kwa Oula, alikuwa ni onside, anaenda kupiga ule mpira bado yupo onside, lakini Mwalimu Kibendela yeye amesema ni offside. Na tukumbuke kwamba rais wa TFF alizungumza kabla ya mechi, alisema marefa wengi sana wanaharibu dabi ya Kariakoo. Hivyo basi yoyote refa atakaye haribu dabi hii ya Kariakoo atachukuliwa adhabu Aidha kufungiwa mazima na kufutiwa leseni yake ya FIFA. Je, nini kitamtokea refa huyu ambaye alisema ni offside kumbe ni onside? Ni goli halali kabisa kwa Simba Sport Club. Mimi na wewe hatujui, lakini majibu watatoa TFF, na majibu wakati wanatoa TFF tutakuletea hapa Tubone Media. Hivyo basi nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiendelee kupitwa na matukio yanayoendelea ya kimichezo. Hadi wakati mwingine, bye bye.